Tukiangalia from far tunaweza ona kuna dalili za uongozi, but the right buttons za kupress kuja huku UDA kwa serikali, tusaidie kupanga kunyorosha hii serikali. Tukishanyorosha tutakwambia basi, ndugu Stephen Kalonzo Musyoka, tunakuweka kwa mizani, tunakuweka kwa mizani hapa. Alikuwa live Karen akisimulia vile alitimuliwa huko Limuru. Mwenyewe alisema is on record, Gachagua akisema kuwa walikuwa wamempangia wamuue. Alilazwa ndani ya gari na vijana wanne wakamkalia juu, na akasema gari yake ilibondwa sana. Sasa begs the question, na MP wa pale anaitwa Kiragu alikuwa amemkataa, alikuwa amekaa na former MP Mwathi. Wewe naturally in politics, mtu akikuja hapa Changamwe, kama wewe ni mwanasiasa, you have to seek blessings za nani? Omar Mwinyi, because he's the incumbent. Lakini sasa wewe unakuja hapa umeandamana na mpinzani, umebebana na mpinzani wa MP mwenye yuko. What do you expect? What do you expect? Number two, sisi tunajua Gachagua is out to solicit cheap sympathy, anahurumiwe. When he was inciting Kenyans, hiyo wakati he did not have that at the back of his mind. Lakini saa hii sababu amepata kionjo kidogo how the politics of this country looks like, ameanza kusema oh, wanataka kumuua. Kwa hivyo mimi ushauri yangu kwa ndugu Stephen Kalonzo Musyoka, huko kama niyo miti anatarajia kuitumia kuparaga State House, imeteleza kama si kuanguka. Na mimi nataka kusema hapa, na nimesema kila wakati, kwa sasa Gachagua was formally impeached and the constitution is very clear. If you are impeached, you cannot contest for any position, neither can you be appointed in any position, including a sub-chief ama hata ya mzee mtaa. Sasa going forward, Gachagua does not have any political value in Mount Kenya. Hii mwaka inakuja hivi, na sisi tunajua Mount Kenya vile ina operate. Hii miaka hii muda inakuja hivi, mtu labda Kalonzo anaweza tafuta aanze kufanya uhusiano naye kidogo kwa mbali kidogo, ni kama wakina Kabogo Gitau, kama akina mama, lakini kama ni tena ujue Gachagua anatembea na akina nani? Ferdinand Waititu mwenye alikuwa impeached, yeye mwenyewe impeached, atatapa wengine impeached. Sasa nyinyi wote ni vipofu, mnataka sasa mpeleke watu mwavushe nini mtu. Mtawavushaje mtu na nyinyi wenyewe ni vipofu? Kwa hivyo mimi kwa ndugu Kalonzo Musyoka, tunaelewa kuwa kuna dalili ya uongozi kwa mbali. Kwa mbali tukiangalia from far tunaweza ona kuna dalili za uongozi, but the right buttons za kupress kuja huku UDA kwa serikali, tusaidie kupanga kunyorosha hii serikali. Tukishanyorosha tutakwambia basi, ndugu Stephen Kalonzo Musyoka, tunakuweka kwa mizani, tunakuweka kwa mizani hapa, madoa kidogo yakawa sasa kijana endelea. Lakini huko kwenye kwa milima huko kwenye watu wako impeached, hao ni watu wa kujitakia, na tunajua history has it kuwa hao watu wenye wako impeached wengine watatokea wa kuongoza hao watu wako impeached, sababu saa hii they are like headless chicken, kama wale kuku wametolewa kichwa. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawaambia hapa, Kalonzo should not waste his time to build bridges na hao watu wenye wako impeached, hawatamsaidia kabisa, and he should not waste his resources. Nikimalizia dakika moja kulingana na speech ya jana, boss, mlikuwa mmekataa kuinua mkono. Nikimaliza jana, Gachagua alisema Wakamba ni cousins wake. Sheria inasema saa hii kwa Kenya unaweza kuwa cousin. Meaning cousin yako is not your relative. That's according to the law. Sasa kama huyu ni cousin yako inamaanisha uhusiano uko mbali. Asante.
Ni wa huduma.
Bwana Spika, asante. Mimi Bwana Sheikh Twaib, asante kwa kuja bungeni. Mimi naitwa Johannes, mtetezi sugu wa serikali ambayo iliyopo ya Ruto. Na mimi nataka kwanza kuambia salamu zangu upelekee Bwana Kalonzo na umwambie tumepanua serikali, tuko tunaitwa broad based government. So now that wewe nini tuongee kama ni left. Tumepanua serikali.
I'm saying this. Nasema hivi. Nisikizeni kwa makini. Let us
Bwana Chama, nitashika tu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema sababu tunaelewa Kalonzo ako na tajriba na ni kiongozi mzuri, na tunaona kidogo hali yake ya kuwa rais bado iko mbali kidogo, na hapa tayari kuna nafasi. Tunamwalika aje serikalini sababu kuna nafasi. Namaliza, bwana, maliza.
Sikumaliza, nauliza swali. Ulikuwa unataka swali, si
Sawa. Maswali yangu ni mawili.
That show.
Maswali.
Listen to what I'm saying.